Bwana, inakuwaje bwana? Wishoboy Vidi videoboy.com babake na J. Bwana, nipo sehemu fulani vya amazing sana maeneo ya Chamanzi. Nipo na mamangu, mama Lishe, mama ntilie. Nadhani mnawatambua. Kwa hiyo sasa nitaenda kumuuliza baadhi ya changamoto ambazo wanazipitia afu nzeni na zawadi kubwa sana nahitaji kumpatia kutokea Jogoo. Jogoo wanaopatikana Kariakoo pale nyuma ya jengo la China Plaza. Nitaandika namba zao za simu hapo funzeni muweze kuwasiliana nao. Vifaa kwa bei rahisi kabisa mnavipata, TV, flat screen kuanzia nchi 18 mpaka za kuendelea kunajipatia. Mamangu, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, mzima.
Mzima, habari ya kwako?
Mamangu, majina yako matatu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Adija Mikidadi Mtengeti.
Okay, Hadija. Okay, nilikuwa nauliza kitu kimoja. Ni changamoto gani ambayo unaipitia katika biashara yako ya mama lishe?
Changamoto unazopitia saa ingine wanaungua moto, alafu saa ingine unakuta unamhudumia mteja kwenye kufuata kulipa ile inakuwa ni mtihani. Mtamfuatilia saa ingine kukulipa inakuwa hakupi, saa ingine mpaka mnataka hata kugombana.
Okay. Na kingine kitu kikubwa sana, sahani moja ya chakula unaanzia shilingi ngapi? Sahani ya ubwabwa.
Ya bobo 1500 mpaka 2000.
Ya ugali.
1000.
Je, ni kitu gani ambacho changamoto gani kubwa sana isha kutokea ambayo hauwezi kuisahau?
Changamoto ndo kama unakuta mteja unaweza ukampa kama amekudhulumu asikupe hata hela kabisa, na ukimfuata akikuona unamfuata anapitia huko. Ndo changamoto tunazozipata hizo.
Usha kumchukulia hatua mtu mmoja hapo yoyote?
Nilishamchukulia mmoja nikaenda serikali za mitaa na wakanipa barua kwamba nimpeleke Maturubai, lakini sasa wenzake wakaja wakaniomba, ikabidi nimsamee.
Lakini
Lakini mwenzake alikuja akalipa ile hela, ikabidi nimsamee.
alipa hela. Bwana, mama zetu hawa tambua ndio ambao anatulea, ambayo anasomesha. Kwa hiyo biashara hii msidharau. Kwa maana kuna watu ambao wametoboa. Mfano wake mimi mwenyewe nilikuwa mamangu anauza miogo, mchicha. Kwa hiyo mwisho wa siku wajasiriamali wadogo wadogo ndio ambao wanatuinua vipaji kama sisi hapa tunafika mbali. Mamangu, kingine kwamba ni kitu gani ambacho ungependa upatiwe au kuhusiana na hii kazi yako? Au zawadi gani ungependa upatiwe?
Mimi zawadi yoyote tu napenda kupatia kwa sababu siwezi kuchagua zawadi. Zawadi ni zawadi. Ndio.
Na zawadi moja kutokea Jogoo. Kazi ya rice cooker ni nini?
Kazi ya rice cooker ni kupikia ubwabwa. Ndio.
Na ushakutumia?
Nishawahi.
Ushakutumia.
Ndio.
Mama ushakutumia ilikuwa kilo ngapi?
Yaani mara ya mwisho kwanza nilianza kutumia kama maana ile kuna vikombe vile tunaangalia na kuna namba kule ndani. Kwa hiyo kwenye zile namba tunaangalia vikombe vinavyoendana na zile namba. Kama ni vikombe viwili labda namba 1 point hiyo unaweza ukahesabu ukachagua vikombe viwili. Kama ni namba ni kilo 1 kuna namba unapima vikombe vile vinavyotokana na kilo 1.
Dadangu, msaidie hiyo zawadi hiyo. Saidia. Bwana, zawadi kutokea kwa ndugu yangu Jogoo hapo. Fovei na Jogoo.
Ndio.
Msaidie zawadi yangu dadangu hii. Okay. Bwana, zawadi hii imetokea Fovei na Jogoo.
Ndio.
Mambo ifungue mama. Hii hapa. Bwana, mamangu, hii mfano hii kama hii shilingi ngapi? Unavyoona.
Sijajua bei yake.
Bei yake hujajua?
Bei yake lakini ni kubwa.
Kama shilingi ngapi unavyoona?
Sijajua baki sijawahi kuinunua.
Mfano hii hapa umeambiwa inauzwa shilingi 40,000, utaamini?
Ndio, kwani siamini? Vidude vyenyewe si ndio hivi sasa vya kupimia mchele.
Okay, ndio hivyo.
Ndio hivi hapa.
Bwana, mamangu amejipatia maswali machache kwa sababu hivi vitu vinatokea Fovei na Jogoo pale Kariakoo nyuma ya jengo la China Plaza. Nitaacha kuchukua namba ya simu hapo. Hii rice cooker kama hii shilingi 40,000 tu. 40,000 tu. Na ukijipatia TV pale, friji nini na nini na TV inaanzia mpaka 95,000, 90,000, 85,000 TV unajipatia. TV mamangu 85,000.
Nchi ngapi?
Inaanzia inchi 17, 17, 19, 23, lakini inaanzia shilingi 85,000 mpaka 32 ni shilingi 100,000 na shilingi 70,000. TV ya smart 32.
Sawa.
Hiyo ya kawaida ya smart ni 190,000.
Bei vitu rahisi kweli.
Bei rahisi. Na warantia hii hapa ni mwaka mzima. Jamani, mamangu kajipatia rice cooker kutokea Fovei na Jogoo. Pita wale Jogoo pale utajipatia zawadi kama hizi hapa. 40,000 tu jamani, hii hapa hii. Hii hapa naomba mkabidhi mamangu. Sema asante Fovei na Jogoo.
Asante. Fovei Majogoo.
Fovei na Jogoo, asanteni.
Fovei Majogoo, asanteni.
Bwana, Wishoboy Vidi videoboy.com. Nimeshampatia mamangu zawadi hapa. Una cha kumalizia?
Nashukuru kwa zawadi niliyopata kutokana na biashara yangu ninayoifanya. Na nashukuru kwa maswali ulioniuliza nikakujibu. Ndio.
Utaifanyia shughuli gani umesema?
Nitaipikia ubwabwa.
Kwa wateja wako.
Hii ni ya kupikia nyumbani, sio kwa wateja. Kwa wateja sasa nitapika kiasi gani hapa?
Mfano sasa hii kama hii kilo 1.5. Mfano kama hii hapa.
Labda kwa mfano nimepika chakula akaja mteja labda wakaniambia labda tunataka chakula cha oda, labda naweza nikapika hata kilo 1 kwa umu inatosha.
Bwana, tunakuja mikoani. Bosi wangu Fovena Jogoa anataka nahisi nitaanza kama na Morogoro hivi. Nitakuja mikoani kwa hii hapa nitatoa bei ya ofa kwa shilingi 40,000. Nitakuja na mzigo mwingi sana wa kutosha, TV, friji nitakuja nao hapa Morogoro tuweze kumjipatia zawadi. Wakazi wa Morogoro, dondosha comment yako hapa. Na kama unahitaji tukufikie mkoani, dondosha comment mkoa gani upo, mkoa gani ulipo tuweze kukuletea zawadi.